Na niwapongeze sana sana sana. Tangu nimefika Dodoma sijapata kukaa na walipa kodi wengi kiasi hiki. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa shauku yenu ya kujua hayo mabadiliko ya sheria na ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja. Ingine nitoe wito tu kwamba ni vyema kuanzia sasa tu kuendelea mbele, tusisubiri sana mpaka zitokee hizi semina. Sisi ofisi yetu viongozi wa biashara wanaelewa hao. Ziko wazi muda wote na tuko tayari kutoa ufafanuzi wa kisheria wa masuala yote yanayohusiana na kikodi. Kwa hiyo milango iko wazi na kila siku ya Alhamisi ni siku ambayo sisi tunaitumia kutoa elimu. Kwa hiyo ni waasi muwe wepesi wa kuja kwenye ofisi zetu na kupata ufafanuzi kwa jambo lolote linalohusiana na masuala ya kikodi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 kwa sababu kwa mwaka uliopita wa fedha tulikuwa tuna lengo la kukusanya bilioni 187, lakini tuliweza kukusanya bilioni 205 ambayo ilikuwa ni ufanisi wa 105%. Makusanyo hayo yametoka kwenye kodi ambazo mnalipa. Kwa hiyo mjipongeze, mjipigie kifua kwamba na nyie mnachangia katika kuwezesha serikali kutimiza majukumu yake hasa kwenye kutoa huduma za kijamii. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuwapongeza na naamini kwamba yote ambayo mmepewa ufafanuzi hapa kuhusiana na mabadiliko ya sheria hizi mmeyasikia na tutakwenda kuyafanyia kazi na tumekuwa na uelewa pamoja sasa.
Naitwa Gilbert Chua, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dodoma JWT. Kwa ufupi niseme nimependa hizi semina zinazotolewa na serikali ya TRA kwa sababu zinasaidia kuwatambua, yaani kuambia wafanyabiashara ni kitu gani ambacho tufanye wakati tunaona nini. Kuna mambo mengi ambayo hatuyajui wakati ya kisheria, lakini tunapopata semina kama hizi, yako mambo tunayafahamu, yanatusaidia kuturahisishia kulipa kodi na kufahamu yale mambo ambayo yatakuwa yafanye ili uwe sawa sawa, kwa sababu yako mambo mengi tumezungumzia. Kwa mfano kufanya biashara kwenye online, wametuambia kulipa ni wajibu, na ili ulipe lazima uwe umefikia kwenye lengo la kwenye level ya kulipa kodi. Lakini kama una duka na unafanya biashara online unaruhusiwa, kwa sababu tayari ushajisajili. Kikubwa tu ni kutoa return kwamba kwenye mtandao umeuza shilingi ngapi, ijumlishwe kwenye mauzo yako ya duka, zaidi ulipe kodi. Kwa hiyo na nihimize tu wafanyabiashara wale ambao kuna mambo ambayo pengine labda hayajui ya kisheria ya kikodi, tutembelee kwenye ofisi za TRA, tuulize, tufafanuliwe, tuweze kulipa kodi jinsi tunavyotakiwa.
Mimi ninaitwa Juliana Asei, ni mmiliki wa shule ya Elshadai hapa Dodoma. Kwanza naishukuru mamlaka ya TRA kwa ajili ya kutupa mafunzo kwa utaratibu wao kila mwaka inapotokea mabadiliko yoyote kisheria. Lakini niseme mafunzo hayo bado hayatoshi kwa sababu TRA kwa utendaji wake wa kazi wanaongozwa na sheria na sio jambo rahisi sana kujifunza kwa sisi tu kwa sababu tunafanya biashara. Kwa hiyo tungetamani sana sheria hizi, I mean masomo haya na semina hizi ziwe angalau mara mbili au mara nne kwa mwaka, kwa maana kwamba kila kota. Katika semina ya leo wametuambia mambo kadhaa kulingana na mabadiliko yaliyotokea nadhani baada ya bajeti iliyopita au katika mapendekezo yaliyopita. Kwa hiyo tumepata vitu kadhaa vingi, na mimi kila mtu ana concentrate katika eneo lake. Tuli concentrate zaidi kwenye eneo la mapato, kodi, mabadiliko katika mapato, kodi ya mapato. Niseme kwa upande wetu kama wamiliki wa shule, kuna vitu ambavyo tunavipigia kelele, lakini ni kama vile tunavipeleka kwa watu wasiohusika, kwa sababu tukiongea na watu wa TRA wanasema kazi yetu sisi ni kukusanya na kusimamia sheria iliyopitishwa. Kwa mfano, tulikuwa tunaongea habari ya vyakula, kwetu ni gharama kubwa sana tunapolisha wanafunzi mashuleni. Lakini ninaponunua chakula mara zote nitataka ninunue kwa mkulima kwa sababu ni bei ina nafuu kidogo, siwezi kwenda kununua sokoni au kwa mtu ambaye anauza mtu wa tatu. Lakini wao wakija kutukagua wangetaka kuona receipt inayohusiana na hayo manunuzi. Kwetu ni ngumu kuyapata kwa sababu unafuata mahali ambapo yani mkulima hata elewi unapomwambia vitu vya receipt na kitu gani. Na wakati mwingine tumeomba sana kwamba serikali itusaidie Hasa kupitia tume ambayo Mheshimiwa Rais aliandaa ya kukusanya maoni ya walipa kodi. Tungetamani wakutane na sisi kisekta, kwa sababu kama shule tuna mambo mengi sana ambayo tunadhani yakijumuishwa kwa wafanyabiashara wa kawaida hayaleti mantiki ile ambayo tunadhani kwetu ni sahihi, kwa sababu tunajua kabisa kazi ya kuelimisha wananchi ni kazi ya serikali. Sasa tunapofanya sisi watu binafsi ni kwamba serikali imetushirikisha katika kazi yake, haifanyi biashara kama biashara zingine. Tunajua tunatakiwa kulipa kodi, na mimi sipingani na hilo, nadhani pamoja na wenzangu, lakini